Lakini kuna mwingine ni attacking, lakini yeye hawezi kuscore. Sasa ndo watu ambao labda tunasema anaweza kucheza kama deep lying playmaker. Mtu kwa mfano, mtu kama Toni Kroos, mtu kama Luka Modric. Ni wanacheza maeneo ya mbele ndio, lakini kusikia Toni Kroos amefunga goli yani ni nadra nadra sana, lakini impact yake na namna anavyoishape timu unaiona kabisa uwanjani.
Nadra sana. Unaiona.
Umeona? Sasa nafikiri unajua niliwahi muuliza jamaa yangu mmoja hivi ambaye yeye ana urafiki kidogo na mshikaji fulani hivi wa Kongo. Yani sasa yeye ni mshabiki wa AS Vita, huyo jamaa wa Kongo. Sasa huyu Ikangalombo na wote ametoka AS Vita.
Mpanzu.
Nikamuuliza who is the best kwa Ikangalombo na ile Mpanzu. Kwanza yeye akaniambia haitwi Mpanzu, haitwa Mpanju.
Mm.
Yaani wao ndo wana pronounce
Kikongo chenyewe.
Kikongo ya.
hivyo, yes.
Eh.
Sasa akaniambia kwao mpaka hao wote wawili wanatoka, Mpanzu alikuwa the best player kwenye timu ya AS Vita.
Yeah.
Kitu pekee ambacho kilimbeba sana Ikangalombo ni CHAN ya 2023.
Yes.
Kwenye ile CHAN ambayo Kongo walicheza mechi tatu, yeye akawa man of the match mechi zote tatu yani.
Mm.
Umeona? Wakati huo is fine ndio Mpanzu naye alikuwepo ndio, lakini yeye akawa man of the match kwenye mechi zote tatu zile za group stages. Umeona?
Yeah.
Baada ya pale sasa ndo akaanza kuleta leta malingo kwenye AS Vita akidai atoke nje mwana aende Europe. Sasa kwa sababu wote wawili wameshindwa kwenda Ulaya kuja kucheza Tanzania. Acha tuwaone. Acha tuwaone kwa Tanzania. Umeona? Mpanzu Mpanzu yes, mmoja kaja upande wa pili ndio.
Unajua mmoja kaja upande wa mmoja, mwingine kaja upande wa pili. Kwa hiyo sasa
Lakini mimi mimi yani unajua, mimi pia ni miongoni mwa watu ambao hawawezi kujaji mchezaji kwa siku moja. Kwa sababu mimi naamini kwenye mchezaji kuna vitu viwili, kuna form na class.
eh, sure. Na class, yes.
Kwa hiyo mchezaji akiwa na class atakuja kwako na ataperform. Kwa mfano, lakini mchezaji asipokuwa na class akija kwako anatafuta ile momentum ya kujitafuta.
Yeah.
Umeona? Naweza kutoa mfano, kwa mfano Faisal. Faisal ameenda Azam kwenda kujitafuta.
Mm.
Ameenda kucheza. Lakini wakati anatoka Yanga kuwa mbovu pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kusema kwa misimu ambayo Faisal amecheza mpira ligi kuu, hii ni class tayari, ameshatengeneza class yake. Umeona?
Mm, yeah.
Lakini the same mchezaji kama Max Nzengeli wakati anatoka Kongo.